Kesho mtaona, kesho mtaona.
Makamu. Bwana, tunaona leo sasa
Si kesho mtaona, kesho mtaona.
kidogo hapo kidogo tupate dawa kidogo, na tunataka tusikie neno kutoka kwako kuelekea tamasha kubwa lenu la kesho. Saizi uko Benjamin Mkapa, nini ambacho unataka kuambia Watanzania na mashabiki wa Yanga?
Kwa sababu washanunua tiketi watu, kesho watakuja uwanjani. Waje tuburudike.
Kesho waje?
Tuburudike basi. Waone mpira wa ukweli, wafurahie.
Wana hamu sana na tarehe 4 na tarehe 8.
Tarehe 8 ni 4 gawanya kwa 8 gawanya kwa 2 ni 4. Tuanze na kesho kwanza.
Leo walisema ni siku ya kuangazia maandalizi yapoje kuelekea siku ambayo mtakutana nao, yani tarehe 8. Wewe ulivyoona kasi yao hii, unajiona wanaweza kuchuana na nyinyi kweli?
Sijawaona, sijaangalia.
Unasema hujaje kuangalia mpira sasa hivi.
Hujaangalia hata kidogo?
Sijawaona, sijaangalia. Nilikuwa niko na safari zangu na nimekuja hapa sasa hivi kwa ajili ya
Sasa hivi umekuja kufanya nini?
Basi pengine la
muda huu zamu yetu sasa kwa ajili ya kuandaa uwanja na sisi.
Kushiriki kufanya usafi.
Kwa kufanya usafi wanafanya, sisi tuna kazi zetu nyingine.
Nyinyi mna kazi zenu nyingine.
basi unaangalia nini? Umekuja kuangalia nini? Umekazia katika kuangalia uwanja.
Si kuna maandalizi ndani yanaendelea ya kwetu.
Maandalizi gani basi?
Ya uwanja ya kwetu ya kesho, ya kesho, shughuli ya kesho.
Mabango au?
Kuionyesha Tanzania namna ya kufanya shughuli. Asanteni sana.
Watani zenu wanasema una
Wanasema ubaya ubwela wanasema.
Ubaya una mwisho.
Ubaya una mwisho.
Ubaya una mwisho.
Na nyinyi msimu mnataka nini? Msimu mnataka nini?
Sisi ndo mabingwa, Yanga bingwa.
Kile kile. Yanga?
Yanga bingwa. Yanga bingwa. Haya.